Jeshiwa tena Mpeta. Jaribu kuweka Majalo ndani kule sasa. Wekwa tena kule Frank Swila, lakini kwenda pembeni kule, bado upo katika himaya ya Transit Camp. Nafasi tena, wanatangulia na wanawapigisha kwata la maana tu katika uwanja huo Uhuru Dar es Salaam. Prosper Pius, fataki moja maridadi sana ile, na anawaamsha askari jeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania ambao wamekuja katika uwanja huu wa Uhuru kuweza mbele sasa kule pembeni. Dola Blanket nini atafanya? Umepenyezwa tena, weka ndani kule. Bao la pili wanaandika vijana wa Transit Camp dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Angalia hii, ulipigwa na Omar Shaban na ukaja ukaguswa na kuparazwa na kujaa moja kwa moja katika nyavu na kuiandikia Transit Camp bao la pili. Mlinda mlango Benedict Haule akiwa hana lolote la kuweza kufanya. Salmin Hoza, Sebo penyeza maridadi sasa ile kwa mpira mmoja mzuri sasa kule, weka tena ndani kule. Mwamuzi anasemaje? Kadi ya manjano inatoka. Ulipigwa mpira mmoja mzuri sana ndani, lakini akaenda kulala Abdallah Blanket katika hali ambayo mwamuzi Godfrey Innocent ataweza Baltazar Makene kuweza kuokoa, weka mpira kule, wanarudi Azam FC. Sasa ni 2-1. Ilipigwa darini ile penalty na kijana maridadi sana Waziri Junior ambaye sana safu ya ulinzi ya Transit Camp tayari ni offside. Dakika 5 ambazo ameongeza mwamuzi tayari zimekwisha. Hizi ni busara zake sasa, maana hizi lazima zichezwe. Haya, inawekwa nafasi ile, lakini kaa vizuri vijana wa Azam FC. Ni foul utakaopiga kuelekezwa katika lango la Transit Camp, amekwenda kupiga mlinda mlango Benedict Haule, anatolewa nje na sasa utaelekezwa katika lango la Transit Camp kwa foul. Hassan Mwasapili weka mpira mmoja ndani sasa kule Hassan Mwasapili, kipenga cha mwamuzi Godfrey Innocent kinahalalisha kwata ambalo wamelikubali Azam FC kutoka kwa Transit Camp katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, wakikubali kipigo cha goli 2-1. Mabao ya Senkese Kiseleze ambaye amekuja kufunga bao la pili akitokea bench, lakini bao la mkwaju wa penalty lililowekwa kimiani na Waziri Junior likawanusuru walau kupata bao la kufutia machozi mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC, na wakiwa wanamaliza Transit Camp kwa jaramba, na vijana wa kocha Hans van Der Pluijm wakiwa wanapoteza mchezo mmoja kati ya miwili ya kirafiki ambayo watacheza katika wakati huu wa mapumziko, wakisubiri sasa kucheza dhidi ya Arusha United, wakati wanajeshi wa Transit Camp wakiwa wanamaliza kwa kunyosha nyosha misuli baada ya kazi nzito na nzuri ambayo wameifanya kwa dakika 90, na Azam FC nao pia wakiwa wananyosha nyosha Si vizuri sana baada ya mchezo kumalizika na kwenda kukaa moja kwa moja. Ni lazima urejeshe mwili katika hali yake ya kawaida, na ni kawaida kwa wale ambao tumepata bahati hiyo kupitia jeshini baada ya kutoka kwenye either ni route march au ni mabio yale, basi ni lazima mrudi kwanza na kuja kuweka viungo sawa kabla ya kwenda kuendelea na shughuli nyingine ama kupumzika. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri sana wa kimwili na kiafya vile vile. Hizi ni heka heka ambazo zimetokea katika dakika 90 za mchezo huu kati ya Transit Camp na Azam FC. Transit Camp wakafanya shambulizi hili lakini baadaye likadhibitiwa. Lakini yote kwa yote ni ushindi ambao wameupata Transit Camp wa goli 2-1 dhidi ya Azam FC katika mchezo huu wa kirafiki, ikiwa ni mchezo ambao unawajenga na kuweza kuandaa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi daraja la kwanza FDL 2018-19, huku Azam FC wakiwa wao wanasubiri kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya mapumziko ya wiki mbili, na sasa kuelekea Shinyanga kucheza dhidi ya Mwadui katika mchezo wa kwanza ambao watacheza nje ya Dar es Salaam, ligi kuu soka Tanzania bara 2018-19. Hakika wamefanya kazi nzuri sana vijana wa Transit Camp, si katika safu ya ulinzi wala si katika safu ya ushambuliaji. Hili lilikuwa ni bao la pili la Senkise Kiseleze kutokana na mpira wa cross uliopigwa kutokea pembeni upande wa kulia, na akaja akaupa njia, lakini baadaye ikapatikana penalty kwa Azam FC kutokana na mpira ambao ulikwenda kudandama katika mikono ya Abdallah Blanket, na mwisho wa siku kupata penalty ambayo imewapa bao moja la kufutia machozi. Na ilikuwa ni nafasi ambayo alitaka kuitengeneza Joseph Mahundi, lakini mwisho wa siku safu ya ulinzi ikawa imekaa vyema kama jinsi ambavyo ilivyokaa vyema katika dakika zote 90.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.